What's good, SNS family? Mimi naitwa Chris Favors. Welcome again hapa pa SNS HQ. Of course, studio siku zote waga panapendeza kama panatembelewa na wageni tofauti tofauti. Niko na Snura, Snura leo mama si chura ndo mama majanga, majina yote ya kwake. Ametembelea leo kwa mara ya kwanza hapa. Unafahamu tushafanya naye ma interview huko nje sana, lakini leo kwa mara ya kwanza amefika kwenye studio zetu hapa SNS. Ni aje kwanza Snura?
Freshi.
Uko poa eh?
Vizuri kabisa, namshukuru Mungu.
Uko poa. Na mwenyewe naona kwa sababu tabasamu lako na muonekano wako unaonyesha kabisa kweli una haki ya kumshukuru Mungu, au sio bana?
Tabasamu langu likoje?
Amazing. Unaonekana poa sana. Unaonekana huna stress.
Oh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli niko vizuri kabisa.
Yeah. Unajisikiaje kwa sababu ndo mara ya kwanza unafika hapa ujue?
Nimejisikia vizuri. Kwanza hongereni.
Yeah.
Studio nzuri. Nzuri, imekamilika, ina kila kitu unajua eh?
Asante.
Studio ina kila kitu, yani mimi mwenyewe nimeingia nimesema yes.
Asante. At least sasa kidogo unajisikia comfortable kuliko kule vichochoroni tulikuwa tunakutana kule. Unaweza kufanya interview mara bodaboda imepita nini inakuwa noma, au sio bwana?
Ni kweli, lakini hii pia ni matunda ya zile bodaboda zilizokuwa zikipita kule.
Nipe tano. You already know Snura in the building. Tunapiga mastori kibao leo. By the way, Snura bwana, hongera sana kwa sababu nimeona sasa hivi unasafiri sana. Nikipita kwenye page yako, yani hata kama hujaniambia wala sijakupigia simu, naweza nikaelewa kiasi gani pengine uko busy. Unaelewa zile kwa maana ya kwamba umekuwa ni mtu wa kusafiri shows hapa na pale, mara Tanga wapi. Mashavu haya nataka tuzungumze kwanza kidogo. Yamekujaje kujaje kwa sababu umeona kama miezi hii umefululiza sana kupiga piga vishow hapa na pale.
Cha kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Yeah.
Nakumbukwa kwa sababu unajua wasanii tuko wengi, lakini si wote ambao wanapata kazi za mara kwa mara. Lakini kama unavyosema, mimi mwenyewe pia namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa nikipata kazi za mara kwa mara. Yaani hata Dar es Salaam sikai sana.
Yeah.
Mwenyewe nadhani unajua hata ilikuwa ngumu kufika hapa.
Najua.
Ila sipo niko huku, sipo niko huku, mwisho wa siku leo umenikamata.
Yeah. Finally uko hapa.
Na yaweza kuwa umenikamata kwa sababu nina kazi za maeneo ya hapa Dar es Salaam, na ndio maana umeweza kunikamata kirahisi.
Okay. Yeah.
Mimi nadhani ni matunda tu ya kazi yangu ndio yanayofanya niweze kupata kazi.
Okay. Nyimbo yako ya mwisho ni muda sana mmeitoa. By the way, sio nyimbo yako, ni nyimbo yenu wewe na Aminu. Ni muda mrefu sana imetoka na sasa hivi haujatoa nyimbo nyingine, lakini nimeona umekuwa unapiga sana hizo shows, mbali na kwamba una nyimbo mpya. Huko unaenda kuperform nini? Nyimbo za zamani au kuna vionjo vingine ambavyo waga unaenda kufanya huko kuburudisha mashabiki zako?
Kwanza nikutoe hofu, mimi ni kwamba na nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Sana. Yaani hata kama sijaachia nyimbo mimi naenda kwenye show na naburudisha na watu wanaenjoy. Unajua kama nikifika kwenye stage mpaka leo hii Majanga inaamsha vibaya mno.
Yeah.
Na ni ngoma yangu ya kwanza toka mwaka 2013 mpaka sasa. Ni ngoma ambayo inapendwa kweli kweli na watu wanaimba mwanzo mwisho.
Okay.
Yaani hiyo naweza nikakwambia ni matunda ya kazi nzuri. Ukija kwenye Machura, ukija kwenye Shindu, ukija Vumbi la Mguu.
Yeah. Yeah.
Vumbi la Mguu sasa hivi imekuwa ni ngoma ambayo mpaka najihisi kama ni ngoma ambayo labda ndo nimeachia jana.
Okay.
Kwa sababu ni ngoma ambayo kila napokwenda nakutana nayo sana, watu wanakuambia tunapenda sana Vumbi la Mguu, tunapenda sana Vumbi la Mguu. Yaani ni nyimbo ambayo hata mimi mwenyewe imenistaajabisha.
Okay.
Lakini inafanya vizuri. Ukija kwenye Zungusha ndo usiseme.
Hatari.
Huwaga nafungiaga show kabisa pale kwenye Mchicha na Matembele live kabisa kwenye stage.
No, nakumbuka mara ya mwisho nimekutembelea nyumbani kwako, tukakutana na wale wa vibao kata wanakata viuno vya hatari kweli kweli.
Ile ilikuwa ni maandalizi ya nani mkali kati ya uno la Kimakonde na la Kizaramo.
Yeah. Iliendaje kwanza ile?
Ilikuwa kali sana na ilifanya vizuri mno na watu wa Mtwara waliitika.
Yeah.
Kiasi kwamba hata mimi mwenyewe sikufikiria kama watu wanaweza wakaitika kwa ukubwa ule ambao waliitika.
Okay.
Watu waliitika sana na ikanitia hamasa ya kwenda kufanya Tanga, na nilifanya pia Tanga kati ya uno la Kitanga na la Kizaramo.
Yeah.
Lakini pia na yenyewe ilikuwa nzuri zaidi. Sasa hapa niko kwenye kujipanga, naangalia wapi nielekee.
Wapi tena tuelekee? So mchezo. Alishinda nani? Kwa sababu nakumbuka kuna battle la Wazaramo na Makonde. Nani alishinda ile battle?
Mi nadhani huu mpambano kuna kakitu fulani kidogo kana sijui niseme kama nitakuwa niko sahihi ama sielewi.
Yeah.
Mimi kwa upande wangu niliona wote wamefanya vizuri na wamechuana kiasi kwamba hata mimi mwenyewe ningeambiwa nichague mshindi ningekosa.
Yeah.
Lakini kinachotokea ni kwamba Mtwara watoto wa Kimakonde walishinda. Lakini Tanga watoto wa Kizaramo pia walishinda.
Okay. Wow. Kuna posti ambayo by the way sasa hivi inazagaa sana na nikipita kwenye picha yako inaonekana umekaa kwenye boda boda, alafu kama umejibinua hivi. Alafu unasema huu utakuwa ni usiku wa Bozemba boda boda. Ni nini Bozemba? Bozemba ni nini?
Hiyo Bozemba ni Ni ile show ambayo inafanyikaga kila Jumatano pale Maisha Club.
Ah, ndio inaitwa Bozemba.
Walikuwa wanaitaga Bunyero zamani, imebadilishwa jina wanaita Bozemba.
Okay. Ndio nini ushaulizia manake tafsiri ya Bozemba?
Kwa kweli mimi siwezi kujua sana maana yake, nadhani aliyetengeneza hiyo ndo anaweza kujua.
Okay.
Kwa hiyo kila anayefanya anakuwa anafanya na kitu chake. Mwingine sijui Bozemba sijui la wapi, mwingine sijui Bozemba sijui nini. Yaani kila mtu anataja majina yake.
Yeah.
Lakini mimi nilipoambiwa nifanye nikasema yangu itakuwa Bozemba boda boda.
Okay.
Ehe, na nilifanya hivyo kwa sababu ukiacha hiyo Bozemba ni kwamba kuna kitu ambacho mimi nimekifikiria kukifanya. Sijui kama nitakuwa nimekosea au nitakuwa niko sahihi, na sijui kama labda kisheria inakatazwa ama inaruhusiwa.
Mhm. Yeah. Mhm.
Ila mimi sidhani kama kuna biashara inachagua jinsia.
Okay.
Hizi ambazo nikizungumzia biashara ni kwamba biashara ambazo ni halali na hazivunji utu wa mwanadamu.
Mm. Yeah.
Nilifikiria kitu ambacho napendaga sana kufikiria vitu vya tofauti.
Mm.
Nilifikiria kuna kazi nyingi sana ambazo wanafanya sana wanaume, wanawake hawafanyi.
Yeah.
Japokuwa ukija kwenye ukonda kuna baadhi ya wanawake wachache lakini wamejitoa. Kuna makonda ambao ni wanawake, lakini sijaona bodaboda mwanamke.
Makonda wa daladala. Okay.
Kwao ni kitu ambacho mimi nilisema nataka nikianze, najua nitapata wenzangu nyuma watanifuata.
Okay.
Kipindi ambacho nitakuwa kwenye show zangu, nitakuwa kwenye show zangu, kwa sababu mimi nina siku ambazo nakuwaga nipo tu, mfano kama Jumatatu, Jumanne, Jumatano, asilimia kubwa huwa sifanyi show, ni siku ambazo nipo.
Yeah.
Basi bodaboda yangu atabaki nayo kijana wangu naposafiri, siku za Jumatatu, Jumanne, Jumatano nipo, nabeba abiria, mimi natafuta hela.
Yaani uendeshe bodaboda.
Yes, nahitaji kuwa dereva wa bodaboda.
Snura.
Niko serious.
Yaani
Na hapa navyozungumza na wewe sasa hivi ndio nimepata mwalimu leo.
yeah. Kwa kufundisha bodaboda.
Wa kunifundisha kwa sababu sijui kuendesha. Nimetafuta mwalimu leo ndio nimepata mwalimu. Kwa hiyo nadhani naweza nikaanza naye Jumatatu kwa sababu kesho na kazi mchana na usiku pia, alafu Alhamisi nasafiri. Na kazi
Okay, labda mtu ambaye atapanda bodaboda ya Snura, bei itakuwa ni sawa na mtu wa kawaida.
kabisa. Sio kwa sababu eti bodaboda ni ya Snura bei ikawe tofauti.
Yeah.
Bei itakuwa ni ile ile walioizoea wao. Ndio hiyo hiyo. Na imani kwamba nitajiongezea kipato cha kwanza, lakini pia nitawa-inspire wanawake wenzangu ambao wapo tu, pengine ana uwezo wa kupata bodaboda akafanya biashara akaingiza.
Mhm. Sure.
So mimi naamini watu wengi sana wanafanya biashara bodaboda, wanalea familia, wanaishi, lakini mtoto wa kike anaweza kuwa amekaa anatafuta hata shilingi 100 ya maandazi na ana uwezo pengine wa kujifunza bodaboda akaweza na akaendesha.
Yeah. Mm. Yeah.
Hata kama wanasema sijui bodaboda labda sijui kuogopa hii kutekwa, unajua vitu vingine. Sasa mbona mabodaboda wanaume wapo na wanatekwa?
Sema mbali na kutekwa.
Hiyo mimi naweza nikasema ni kitu ambacho kina Mwenyezi Mungu akikupangia baya likufike, huwezi kulikwepa.
Yeah. Sure.
Unaweza usiwe dereva bodaboda ukatekwa wewe mwenyewe, wewe kama wewe, na ukafanywa vitu vibaya.
Mhm.
Kwa hiyo sidhani kama labda kuwa dereva wa bodaboda utakuwa unajiingiza kwenye matatizo. Hapana, cha msingi ujifundishe vizuri bodaboda, uijue vizuri, kama unakwenda shule unakwenda kuisoma vizuri, unajua sheria vizuri na unakuwa makini barabarani.
Mhm.
Mbona tunaendesha magari wanawake? Kwani bodaboda kwa nini tushindwe kuendesha?
Naamini bodaboda yako itapata wateja wengi sana kwa sababu
Nimeona watu wengi sana baada ya niliposema kwamba nahitaji kuwa, wengine wanasema mimi nikiona bodaboda yako sipandi bodaboda nyingine, nitakusubiri hata kama una abiria uende urudi, na hapo kijioni kwako siondoki na sipandi nyingine, nasubiria ya kwako.
watoto wa kiume wengi sana. Yeah. Bwana.
I say, nikasema basi nitapata hela nyingi sana pia kwa njia nyingine. Si unajua ni wafanya biashara, wafanya biashara hachagui biashara, na vile vile hauwezi ukawa na biashara moja, unakuwa na biashara nyingi.
Yeah. True.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nasema watu wajiandae, watakutana tu na mimi siku barabarani, mpakia mteja wangu nyuma, endesha bodaboda hivyo.
Hivi mtu akipanda bodaboda anatakiwa afanyaje? Anakaaje kwenye bodaboda? Abiria.
Mimi hata siogopi mtu eti kunishikilia. Labda pengine watoto wa kike wanaogopa hiyo kitu. Ndio, najua huko ndo ulikuwa unaelekea. Yaweza kuwa watoto wa kike wanaogopa labda pengine mtu atamshikilia hivi.
Yeah.
Umenielewa? Lakini ukishajua hapa niko kazini, ngoja nikwambie.
Mhm.
Akili ukishaitune kwamba hapa mimi niko kazini, hata akushikeje, unaona tu ni mteja wangu amenishika.
Yeah. Mhm.
Mfano mimi napanda kwenye stage na katika, lakini siwezi kufanisha kiuno kile ambacho nakatika na nitakavokatika chumbani.
Mhm.
Pale nimeshajiseti na kujituni niko kwenye mahaba.
Yeah.
Umenielewa? Lakini nikiwa kwenye stage nitapiga uno langu, yani wewe uko chini uta enjoy, lakini mimi akili yangu najua kabisa hapa niko kazini na hakuna chochote ambacho naweza nikakifikiria.
Okay.
Kwa hata kwenye bodaboda, hata kama mtu atanigusa, kwani kwenye daladala watu hawagusani?
Jamani, hebu tuwe wa kweli. Daladala zina banana, watu wanagusana kabisa, wanagusana. Lakini ndio yuko kwenye daladala hawezi kuituni hivyo akili yake.
Yeah.
Unajua vile vitu bwana ni hisia. Kama hapa hapa hujavifikiria, huko kwingine kuna kumalizia hamna kitu kabisa.
Wow. Noma kweli. So naamini vile vile utawa inspire wadada wengine kama unavyosema ambao waliona pengine haiwezekani kwa sababu kuna wadada wengine wapo wana uwezo wa kufanya hivyo lakini hawajafikiria labda ama hawajaamua kufanya, lakini
Naweza kuwa kuna wadada wanaweza hata kuendesha, umeelewa, lakini hajafikiria.
yeah.
Pengine anaweza kahisi ni kazi ambayo labda sijui anaichukulia ni kazi ya kiume kiume. Mimi nataka niwaambie kitu tu wanawake.
Yeah.
Sasa hivi hamna kazi za kusema hii ni ya kiume kiume jamani. Tukajikuta tu wanawake tunataka vitu vya rahisi rahisi, mwisho wa siku ndo unakuta wanawake wanatumia miili yao kutafuta pesa. Hiyo yote ni mwanamke kuto kujiamini na kujikatisha tamaa kwenye maisha.
Yeah.
Unawaza vitu vyepesi. Usiwaze vitu vyepesi.
Okay.
Waza chochote. Mwanaume ana mikono miwili, ana miguu miwili, ameendesha bodaboda na wewe unaweza. Yaani ninachojiuliza ni kwamba mbona magari tunaendesha? Kwani tushindwe kuendesha bodaboda tukapata hela?
Yeah.
Ile ni biashara. Mimi nataka nione watoto wa kike wamepiga nani matroza yao wako kwenye bodaboda. Cha msingi ni kuzingatia tu mavazi, kwa sababu huwezi ukaendesha bodaboda ukaanza kuwa na vigauni, sijui vimini, visketi, no. Inabidi uvae suruali yako vizuri, au kama unavaa tight yako ngumu imekaa vizuri na t-shirt yako. Yaani unavaa lile vazi ambalo unajua kwa sababu hapa nikikaa kwenye
Yeah.
nakuwa niko vizuri. Kwa sababu huwezi jua bwana ajali kazini. Unaweza hata ukadondoka afu ukiwa umeshavaa kigauni chako ikawa sio kitu kizuri.
Sure. Yeah. Bwana mimi
Lakini pia kwa usalama zaidi, yani lazima ujituni kwenye mavazi yako kutokana na kazi ambayo unaifanya.
okay. Okay. Mimi bwana kuna mtu inabidi nimlipie, atakuwa abiria wako wa kwanza. Ukishaanza tu nadhani utaniambia.
Mbona kama nimeanza kupata afu mnajua nyinyi mnanivuruga, natamani kama ningekuwa sisafiri nianze kesho mazoezi.
Nitakupa abiria. Mimi nitakupa abiria. Kuna mtu nadhani ataenjoy sana akipata boda boda ya Snura.
Yani watu wanatamani, yani mpaka mimi mwenyewe nachanganyikiwa sijui kijiwe changu kiwe wapi.
Aha.
Yani tabii sasa mashabiki wangu wanichagulie kijiwe changu kiwe wapi.
Okay.
Ama sijui madereva wa bodaboda wa, itabidi tu niombe hata kwenye akaunti yangu mashabiki wangu wajaribu kula zitakapokuwa nyingi kijiwe changu kitakuwa ndo hapo.
Yeah. Nakupa wazo sasa, lifanyie kazi litakusaidia. Sasa hivi kuna makampuni sio Uber, Taxify wote wana boda boda hao, si ndio? Kaa nao zungumza, wape hiyo idea alafu uone unafanya nini. Kuna kitu kikubwa utatengeneza hapo. Chukua hiyo lakini usiongee sana, usio bwana.
Basi sawa, nimekuelewa.
So Snura alikuja hapa before tujaenda huko, kwanza naomba uniambie kwa sababu nilikugusia kuhusiana na wimbo wa Shoko na ukasema kwamba sasa hivi kuna nyimbo nyingi za zamani ambazo una perform na bado watu zinawarusha ama wanazipenda vile vile. Pengine kuna mpango wote wa kuachia wimbo hivi karibuni, kwa sababu Shoko ni muda kidogo umetoka na tumefanya interview ya Shoko na miezi kadhaa imeshakatika.
Yaani hilo swala ni la msingi sana umeniuliza, na ni swala ambalo liko mbioni.
Yeah.
Hivi ninavyozungumza na wewe tayari mzigo ushapikwa, umepikika. Sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kuachia mzigo mpya kabisa.
Okay. Yeah.
Hautaamini masikio wala macho yako
Oh. Bwana, hiyo kubwa kuliko.
kabisa. Yaani ni hivyo tu, sitaki hata kuongea sana, ila hautaamini masikio wala macho yako.
Ni audio na video kwa pamoja.
Mzigo yeah.
Okay.
Ni audio na video moja kwa moja.
Ni mambo yale ya kucheza au sasa hivi tunabadilisha kidogo?
Kwa hiyo sasa ni mimi mwenyewe nitaangalia kama nitaanza, kwa sababu na plani hata promotion ambayo nitaifanya itakuwa iko tofauti kidogo.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikaiachia audio kwanza kwa sababu ya promotion yangu ninayoifanya, kuna vitu ambavyo vinatakiwa viende kwanza, alafu ikaja ikamalizikia video.
Yeah.
Au pia naweza nikaachia moja kwa moja, yani nitaangalia.
Okay. Wow.